Naam, tunaendelea muda mfupi tu kabla ya kusali tupate istifada kutokana na darasa letu ambalo tulisimamia juzi. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba amemuumba mwanadamu, khalaqal insan min salsalin kalfakhar, na akamuumba akawaumba majini min marij min nar, kutokana na ulimi wa moto. Naam, leo tutaangalia masala mawili tu kama tutakuwa na muda wa kutosha. Jambo la kwanza tutaangalia ni nini hasa akida ya Ahlus Sunna wal Jamaa kuhusu suala zima la majini, kuamini kuweko kwake. Je, mtu atakuwa anakuwa na athari gani endapo atapokuwa yeye haamini majini? Na tutaangalia tofauti baina ya majini na malaika. Na jambo jingine tutaangalia kama muda bado upo. Sasa kwa sababu sisi tunajaribu kuangalia tu zile kauli zilizokuwa zenye nguvu, kwa tumeonelea tutazame baadhi ya fatawa za ulama. Kwa hivyo leo mbele yetu tutakuwa tuna fatawa ya Fadilati Sheikh Fauzan hafidhahullah. Katika fatawa zake zinaitwa Al-Muntaqa. Katika Al-Muntaqa mujallada wa pili min fatawa Sheikh Saleh Fauzan, ukirudi katika ukurasa nambari 59 mpaka 60, basi kuna suala hili ambalo litatupa faida kuhusu topic yetu tunaenda nayo. Ameulizwa Sheikh hivi: fi asrina al-hadir kathura hadithu an-nas an talbis al-jinn bil-ins wa dukhulihim fihim, wa min an-nas man yunkiru dhalik, bal inna al-ba'da yunkiru al-jinna itlaqa, fahal lihadha ta'thir ala aqidati al-muslim, wa hal ورد ما يلزم بالإيمان بالجن، ثم ما الفرق بينهم وبين الملائكة. Muulizaji anauliza, anasema katika zama zetu za sasa watu wengi wamekuja na ile hali ya kuchanganyikiwa, yani baina ya binadamu na majini, na inafika hatua kwamba majini wanawaingia wanadamu, na kwamba kuna watu wanakataa kwamba hakuna swala hilo, kwamba jini amemwingia mtu, na kuna baadhi ya watu wanakataa kabisa hakuna majini. Anasema Sheikh, je, hii ina athari gani katika akida Muislamu, kukataa kwamba hamna majini, kukataa majini bwana hawezi kumwingia mwanadamu? Na vile vile, je, tunalazimika kuamini majini? Na nini tofauti baina ya majini na malaika? Kwa maswala marefu, lakini Sheikh akajibu kwa ufupi tu ambao tutapata faida ndani yake. Aljawab, jawabu anasema inkaru wujudul jinni kufrun, kupinga kwamba hakuna majini, hiyo ni ukafiri. Sasa kusema hamna majini bwana, hamna. Sheikh Fauzan anasema ni kufrun, ni ukafiri. Na waraddat anil islam, mtu huwa atoka nje ya Uislamu. Kwa nini? Li'annahu inkaru, amepinga lima tawatur fil kitabi was sunna min al akhbar an wujudihim, atakuwa mtu amepinga zile aya zilizofululiza na hadithi zilizofululiza kuwepo kwao majini. Kwa hivyo unatoka katika Uislamu. Kwa sababu kunawezekana kuna watu hasasa wale ambao labda mtu ametoka Afrika amekwenda Ulaya, basi kwa sababu ya Ulaya ana ile shuur ya western nini, fulani hamna bwana, nothing bwana, majini hamna majini bwana. Mimi nimekaa Ulaya kule sijaona chochote, miaka 40 nilikaa Ulaya, Waswahili nyinyi mtu. Sasa hii inamfanya mtu anatoka nje ya Uislamu. Kwa nini anapinga? Anasema hamna majini bwana, problem, ma frustration, ma stress, Tena mtu anaangukia kuna majini, amna, then nothing, nothing, nothing. Sasa kupinga huku ni kunamtoa mtu katika Uislamu kwa mujibu wa yani fatawa ya Sheikh Fauzan hafidhahullah. Anasema ya kwamba fal imanu biwujudihim min al-imani bil ghaibi, ni kwamba kuamini majini ni katika ile suala la kuamini mambo yasiyoonekana. Liannana, kwa sababu sisi la narahum wa innama na'tamidu fi ithbati wujudihim ala al-khabar as-sadiq, sisi hatuwaoni majini lakini tunaamini wapo kutokana na habari za uhakika na nani, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuelezea kuweko kwake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika surati Al-A'raf aya nambari 28, innahu yarakum, hakika yeye jini, yani Ibilisi shetani, akuoneni nyinyi, wa qabiluhu, na kabila lake na kizazi chake. Kwa hiyo majini wanakuoneni nyinyi binadamu na vizazi vyao wanatuona sisi sote. Min haithu la tarawnahum, katika hali ambayo nyinyi sasa binadamu hamuwaoni majini. Naona sasa kumbe aya imekuja kututhibitishia kwamba majini hawaonekani, yani sisi hatuwezi kuwaona, lakini wao majini wanatuona sisi. Kwa hiyo hali hii yaonyesha kwamba kukataa kuwepo kwa majini itakuwa mtu ameingia katika sehemu mbaya. Imma inkaru dukhuluhum fil ins, ama kukataa kwamba majini hawamwingii mwanadamu, fala yuktadha al-kufr, yani hili halimpelekei mtu kwamba anakufuru, lakinahu khataa, lakini atakuwa amefanya makosa. Makosa yenyewe ni kwamba amepinga watakdhibu lima thabata fil adillati shar'iyya, katika dalili za kisheria na walwaqi, yani zile current issues, yani yanaonekana sasa kwamba yule ameingiliwa na jini, na dalili za kisheria ni hadithi nyingi mbalimbali zimekuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza sasa kwamba huyu amesibiwa na jini, wewe jini toka, shetani toka katika kifua chake. Kwa hivyo kuonesha kwamba jini wanaingia wanadamu katika miili yao. Katika baadhi ya riwaya zimekuja kwamba fi maana alhadithi kwamba shetani anaingia katika mwili wa mwanadamu kama vile damu, fi majri ya damu, damu inavyozunguka inavyokwenda katika mishipa, basi na jini naye ndio atembea katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo kukataa kwamba jini haingii katika mwili wa mwanadamu, Sheikh Fozan anasema huku hakumkufurishi mtu, lakini atakuwa amekadhibisha dalili za kisheria zilizokuja mbalimbali katika masala haya. Na akasema vile vile walfarqu baina aljinni walmalaika, ama tofauti baina jini na malaika ni ujuhun, ziko aina nyingi za tofauti. Aina ya kwanza, alwajhu alawwal, ni vile ambavyo walivyoumbwa majini na walivyoumbwa malaika, na hii taban tumeshaisoma punde hivi katika riwaya ya Bibi Aisha, iko katika Sahih Muslim kwamba khuliqatil malaikatu min nur, malaika wameumbwa kutokana na nur, na wa khuliqal jann, wameumbwa majini kutokana min marijin min nar, moto ambao kama ni moto wa welding. Kwa hiyo hii tofauti ya kwanza baina majini na malaika ni kwamba wameumbwa kwa material tofauti. Tofauti ya pili, Sheikh Fozani akasema ni kwamba anna almalaikatu ibadu muti'un Allah muqarribun mukramun muqarrabun mukramun, ni viumbe ambavyo wao wameumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah, ni viumbe watukufu, wamekurubishwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah akataja katika aya mashuhuri kabisa, aya nambari 6 ya sura At-Tahrim, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kwa hiyo majini, yani malaika wao wameumbwa katika hali wao ni kutii tu amri, kutii tu, kutii tu. Lakini majini wao, anasema Sheikh Fozan, amma aljin, ama majini ni bilaks, kinyume, faminhumul mu'min wa minhumul kafir, wako miongoni mwa majini ni Waislamu Na wako wengine ni makafiri, kama Allah alivyosema katika surati al-Jinni aya nambari 14, wa anna minna almuslimun wa minna alqasitun, miongoni mwetu sisi majini tuko ambao watu tuliosalimu amri na tuko alqasitun, yani tuliokengeuka, tumekuwa katika hali ambayo ya uasi na ufasik. Na vile vile Allah akasema katika sura hiyo sura al-Jinn aya nambari 11, wa anna minna salihun wa minna duna dhalik kunna taraika qidada, miongoni mwetu sisi majini tuko wema, wa minna duna dhalik, na wengine si wema, yani tofauti na wema, na tumekuwa katika majia tofauti, bimaana kwamba wengine majini Waislamu na wengine si Waislamu, kuonesha kwamba majini wao hawakufanywa kama malaika, kwamba malaika lazima wao wako katika taa. Majini wamepewa khiari. Jambo hili vile vile wamepewa wanadamu khiari, achague mtu baina mambo mawili ya kheri au ya shari. Na tofauti nyingine, na nafikiri hizi shekhe ameziweka katika hali ambayo iko wazi kabisa, kwa amejibu kwa ufupi tu. Sasa tulikuwa tunalenga ya kwamba hizi faida kidogo kidogo tutakuwa tunazitoa katika hali ambayo ili tupate baba kunde majini wakoje na malaika wakoje. Ama nyingine ambayo hii sasa haipo katika mnasaba wa swala hili, bali tunaona tofauti nyingine ambayo ndiyo labda itatupa watu wengi wanakuwa nakanganyikiwa baina ya Ibilisi na malaika. Ukirudi katika surati Al-Baqara, afwan surati Al-Kahfi, katika aya nambari 50 Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idh qulna lil malaikati isjudu li adam fasajadu illa iblis kana minal jinni fafasaka an amri rabbi ila akhir al-aya. Tuliposema kuambia malaika kwamba msujudieni Adamu, msujudieni kwa maana ni ta'dhim, kumheshimu na kumtukuza. Wakasujudu malaika wote illa iblis, isipokuwa Iblis, illa Iblis, isipokuwa Iblis. Ibn Kathir hapa akatoa maelezo, pengine anaweza mtu akapata faida, ni kwamba ai li jami'il malaika kama taqaddama taqriruhu fi surati al-Baqara. Lakini kwa nini Ibilisi hakusujudu? Allah subhanahu wa ta'ala anasema ni kwamba yeye Iblis fa innahu khuliqa min marij min nar, ameumbwa kutokana na moto, na wa aslu na yani asli ya malaika khuliqat min nur, wameumbwa kutokana na nuru. Kwa hiyo hapa yatofautika, kumbe waliposujudu walisujudu malaika, Ibilisi hakusujudu. Kwa hivyo Ibilisi hakuwa malaika. Kwa nini? Tofauti ya kwanza Ibn Kathir anasema ni kwamba hawa ni viumbe tofauti. Malaika wameumbwa kwa nuru na yani Ibilisi kwa maana ni Ibilisi ameumbwa kutokana nini? Moto. Kwa hali hii basi, inapozungumzwa hali kama hii, ilikuwaje Ibilisi asisujudu na ikawa amri imekuja wa idh qulna lilmalaika, kuashiria kwamba ni wote? Anasema huyu Ibilisi annahu kana qad tusam bil af'ali al malaika watashabbahu bihim wata'bud watansak, alikuwa amechanganyika Ibilisi na malaika. Kwa hiyo ile hali ya mchanganyiko, ibada zile, kila kitu ikawa iko pamoja nao. Kwa hivyo ilipokuja amri, imekuja tu amri wa idh qulna lil malaika, hali ya kwamba ndani yake yuko kiumbe ambacho si malaika. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwamba kana minal jinni fafasaka an amri rabbi, huyu Ibilisi alikuwa katika majini akaasi amri ya Mola wake. Kwa hiyo tofauti tunaiona, Ibilisi si malaika, Ibilisi ni jini. Hili ni jina tu, kama ukisema shetani. Sasa hili ni jina tu Ibilisi.
Lakini hakuwa katika malaika. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni kana minal jinni. Nafikiri hii ni moja katika vitu vingine ambavyo watu huwapa mchanganyiko. Naam, tutasimamia hapo kwa leo. Inshallah juma lijalo tutaangalia mambo mengine mbalimbali ambayo ni muhimu. Kuna baadhi ya watu, kwa nini tunatoa hizi maelezo mafupi? Kuna baadhi ya watu utamkuta mtu hafanyi kazi kabisa. Vipi? Huyu bwana jini wake anamwambia asifanye kazi. Kuna wengine hawaoi. Vipi? Bwana ana jini mahaba. Sasa haya atakuja kuyaongelea haya katika hali kama hiyo, ili tuone faida zake.